But you need to talk as a guest also. Just come, kuja tu, kuja tu salimia watu. I'll give you the time to talk and also to sing. Wale wageni kujeni, Mary Hem all the way from Bungoma, kujeni tu mbele. I want to introduce you. You are our guest hapa. Kujeni tu.
Kuna msichana nilinunulia dawa.
Just come and say something. I want to introduce you. Kuja. Just come. Mom pamoja na pastor, kujeni tu. Just come. Thank you. Kujeni tu, kujeni. CEO, thank you. Mr. John. CEO of Prime Sign Cleaners Company, kuja pia. Just come and greet people. Is also the vice chairman ama vice chairlady wa Youth Joshua Generation Ministry. I want us to greet these people, and also if you feel to support us, unaweza sema I can support. We have our kids ambao tulitaja hapa wanaenda shule, so Mungu akikuongelesha pia hatuwezi kuzuia kufanya jambo. Daddy, just come, just come. Utatumalizia because I honor the anointing of oil. Oh, Baba. So let me start with the Prime Son manager. Aongee kidogo. Thank you.
Nawasalimu wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Masi Macharia na nimefurahi kuungana na nyinyi leo. Na tumekuja hapa kwa sababu tunawapenda. Bwana asifiwe. Sisi si zaidi yenyu. Sisi wote ni watoto wa Mungu mmoja, na sisi ni watoto wa baba na mama mmoja. Bwana asifiwe. So tunawapenda sana. Vile mmesikia, mimi ni nasimamia, niko na kampuni ya usafi inaitwa Prime Sun Cleaners, na pia nasimamia kikundi cha vijana ambacho kinaitwa Joshua Generation, na nimetumwa na zawadi kadhaa ambazo nimeleta, tutaweza kuwabariki. Mungu awabariki sana, na tutakuwa pamoja ule kenye Mungu atatuwezesha, tutawasupport waweze kwenda shule. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunawapenda sana. Mahali popote mlipo mjue tuko na nyinyi. We have you in our hearts. Na sisi ni mara yetu ya kwanza kukua hapa, lakini tuna promise ya kwamba next year sisi pia tutaparticipate na sisi wote tutabarikiwa. Na mtoto yeyote ambaye ako hapa na ako kwa street, usifeel uko lonely. Sisi tuko hapa, we have children, we feel your pain, na ninajua tukishikana pamoja we will change a child's life, kwa sababu mtoto mmoja akabadilika, the whole society imebadilika. Kwa hivyo tuko na nyinyi, ujue kwamba you also have a mother somewhere who is praying for you, na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawashukuru na tena nawapenda kwa ajili ya kukusanyika mahali hapa. Ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria mkutano huu siku ya leo, na kuna kitu kidogo ambacho nilikuja nacho mtaweza kupokea, na pia next year ninajua nitaongeza mkono. Naitwa Mary M kutoka Bungoma, na pia naendelea kuwapenda. Nilisikia watoto wetu wakisema ni mara ya kwanza kula kuku, si ni kweli? Si mlisema hivyo? Sikiza. Nilisikia street children wakisema ni mara yao ya kwanza kula kuku, si ni kweli? Ni kweli? Sasa sikiza. Next year mkutano ukiandaliwa, mimi nitatoa kuku Bungoma, nitawaletea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimefurahi kuwa siku ya leo hapa hivi. Kwa majina naitwa John Gichogo. CEO wa Youth in Christ Show. Nimeona majority hapa ni mavijana, si ndio?
Na tumekuja hapa kwa sababu ya upendo, si ndio? Mimi ni kijana mwenzenu, si ndio? Kwa sababu ya upendo. So ninapowaangalia hivi ninaona ma MPs wakitoka hapo nje, si ndio? Ninaona ma ministers wakubwa wakitoka hapa hivi. So mjisi kwamba tunawapenda sana. Tuko hapa hivi kama mavijana, tutaendelea kushikana ili tuendelee kueneza hiyo upendo, si ndio? So kwa mimi kile kidogo cha nitakuwa nacho nitasupport ndugu yangu hapa hivi Favor, ili tuzidi kutiana moyo, na najua tutaenda mbali, si ndio? Tutaenda mbali. Sawa sawa, mbarikiwe.
Na wasalimu nyote, hamjambo. Kwa majina naitwa Rosemary kutoka Kisumu. Siku hii ya leo nilisema lazima nikuje nifurahi na nyinyi pamoja. Naona mmefurahi sana siku ya leo, mmeonja kuku. Na natamani hata next year ikifika kuku ikuje na samaki pia. Nawapenda sana na pia nyinyi mjipende. Naombea Mungu hata kama mko kwa street msije mkagonjeka. Natamani next year ikifika tupatane, tukule samaki pamoja na kuku. Mjisikie mmependwa. Tunawapenda sana na Mungu awabariki.
Hamjambo, tumsifu Yesu Kristo. Nasikia sauti nzito eh? Kwa majina naitwa Caleb Olubengo ama ukipenda Prince WW for Olubengo. Ni mtangazaji wa redio inajulikana kama Cambridge Radio 107.7 FM, na vile tunavyozungumza, Favor ni alikuwa asubuhi kwenye redio akaniambia nina event, nikasema okay, lazima nifike nije nijumuike na nyinyi. Kiukweli aliniambush, lakini mimi nasema pia mimi next year lazima ndaweka kitu, lakini labda kesho, kesho kutwa tutaona kitu cha kufanya, alafu itafikia yenye itawafikia. Sawa sawa. Nashukuru sana. Msikilize redio, frequency ni 107.7. Ikikushinda sema tu 1077. Redio iko Eldoret, redio ni redio ya kwanza kabisa ya secular. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo, na labda kwa sababu tu ya muda singependa kukaisha watu, niwapee taarifa kidogo, alafu kisha tutakuwa tunafungia pale. Ya, inaitwa Cambridge Radio 107.7 FM. Vijana wa mtaani katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo wamejumuika pamoja kwa dhima ya chakula cha mchana wakati ambapo walikuwa wakisherehekea Krismasi. Asante.
Mtangazaji arudi. Arudi atupatie habari za sasa. Atupatie habari. Atakuwa anarudi. Okay, mimi kwa jina naitwa Dennis. Nikiwa mdogo mdogo nilijiita 1 2. So mimi natoka kwa group inaitwa Change the Life. Slogan yetu inasema reach one save many. Bwana asifiwe. Yaani tunakufikia wewe. Wewe kuna watu wengi sana zaidi ya milioni wataokoka kwa mgongo yako. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi sana kwa mgongo yako watabadilishwa maisha yao. That's why Favor ako hapa. Yeye alibadilika. That's why watu wengi wako wanabadilika kwa mgongo yake. Bwana asifiwe. So mimi nimeshukuru, na kwa wale watoto wangu, watoto kama 20 hivi nitawaona kando, at least wapate kitu hivi kakuteremsha, si ndio? Lakini kwa yote tumekuja tu kukuwa na furaha, na si rahisi by the way. Kuna watu wengi wenye wana uwezo wa kukuja kukaa na nyinyi, lakini bado hawakuji, si ndio? So mnatuambia tubarikiwe, si ndio? Na nyinyi pia Mungu awabariki. Nataka nikuache na hii. Change inaanza na wewe. Change inaanza na wewe. So we jikaze sana ubadilike. At least watu wenye wako nyuma yako waweze kubarikiwa na waweze kufanikiwa. God knows you. God knows your destiny. Before you were born, God knew you were coming. So you being here is not an accident. Fight with the devil ili ushike your destiny.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza sema ni asante kwa kufika hapa jioni ya leo. Mimi ni mchungaji, naitwa Pastor Chris. Nilikutana na Favor rafiki yangu na alinialika nikuje mahali hapa siku ya leo, na kwa sababu nimekuja siku ya leo, nimeona mambo yote ambayo inafanyika. So Favor, ningeliomba ya kwamba unitafute baadaye tuongee, alafu tuone vile kanisa mzima watapatana na hii shughuli ambayo unaendelea nayo mbele. So asante sana na mbarikiwe sana.
Mpigie makofi. Mmesikia sasa? Mmesikia? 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 So tunaomba Mungu awaguze kama kanisa next time wakuje ndani pia. Na pia kama kanisa waweke mipango program. Wanafunzi wengi, kuna watu hapa wameniambia wanatamani kuenda vocational college, na tunaomba Mungu afungue hizo milango, si ndio? Si tunaomba? Mungu afungue na aguze watu zaidi ya zaidi. So asanteni sana. So tunataka kuenda kwa kitengo cha zawadi. Ambia mwenzako zawadi. Ambia mwenzako zawadi. Lakini kabla tujafanya hivyo jamani, mniruhusu tu nilete huyu dada mmoja tu ametoka all the way from Kisumu. Sikia, huyo dada wa mwisho tu peke yake. Imagine amesafiri, ni sawa naelewa, lakini ndio nimeomba, nikaomba tu tafadhali mnisikize. Nimeomba sawa. Huyu dada ametoka all the way from Kisumu, akuje tu atubariki na wimbo mo, alafu tukitoka hapo zawadi, tukikunywa juice. Zawadi tukikunywa juice, alafu tukienda nyumba, alafu tukianza safari ya kwenda, si ndio? Atakuja kufunga tukimalizia. Mwanahabari atakuja. Mwanahabari atakuja kufunga. Watu wangu wa zawadi mnaweza kuwa mmeanza kupanga panga zile zawadi zetu. Gift ni mingi sana. Sijui leo tutazibeba. Mko na gunia? Mko na gunia? Haya, songeni hapa wote. Songeni hapa wote. Kujeni huku, ni masaa ya zawadi. Songeni huku wote. Pale. Ine matuma weri. Haya, songeni hapa wote, songeni hapa. Songeni hapa wote, hapa wote, hapa pale. Rosemary uko tayari? Sawa, mko tayari kwa zawadi? Mko tayari kwa zawadi? Mko tayari? Kama tarehe, si ndio? Rosemary uko tayari? Hey, DJ, tengeneze maneno bana, watoto wanangoja. 1 2 1 2 1 2. Wapi makofi yake? Makofi yake jamani.
Inete kona, inegeno na Yesu inelwandana.
Thank you. Thank you so much. Asante. Aha, endeni mkae chini. Kaeni chini, kaeni chini. Sasa sikia zawadi vile tutafanya. Kaa chini kwanza. Kaeni chini niwapee program ya zawadi tafadhali. Ndio tumalize haraka. Bure tutashinda hapa mpaka saa 1 na tutakuwa na zawadi mingi. Masaa ni mbaya, si ndio? Sasa iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Zawadi zote za nguo tutaingia kule ndani. Nitawaambia mtaingia kule ndani. After kupata zawadi ya nguo, tutarudi hapa kupeana hizo zawadi zingine, sawa? Lakini nguo tutagawanyishia kule ndani. So ile mlango pale itafunguliwa, music ikiendelea. But hapa kuna hii zawadi, nataka tu watoto wadogo, wadogo peke yake, wadogo. Watoto wadogo ambao wananyonya, sikia, kama unyonyi toka hapa. Kama unyonyi. Haya, yule baby girl ako wapi? Baby girl.
Wewe kama unyonyi. Wewe nyonya.
Bwana asifiwe.
Wewe unyonyi wewe.
Oda, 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 oda. Nilikuwa nimeahidi watoto wangu wadogo zawadi. Watoto wangu wadogo. Watoto wadogo tafadhali. Nilikuwa nime
Funga maziwa.
Sio hivyo. Ngoja kwanza, ngoja, ngoja.
Kwendeni huko, tokeni hapa.
Wewe, wewe, wewe. Wewe.
Tokeni, tokeni, mna tabia mbaya.
Mko na tabia mbaya.
Tokeni, tabia mbaya. Tabia mbaya. Hakuna tabia mbaya. Tabia mbaya nyinyi.
Mko na tabia mbaya nyinyi.
Mko na tabia mbaya. Mko na tabia mbaya.
1 2 1 2 1 2. Order, order, order. Bwana asifiwe. Tuko tuna order. Kuna zawadi mingi inakuja tafadhali. Zawadi inakuja mingi. Asante. I hope mmeenjoy. Unaleta zawadi nyingine, lakini nyinyi mmekuwa na msukosuko kidogo. Tuko tuna order, tupokee zawadi yetu polepole. Tafadhali tunawapenda na mtupende pia. Si ni mabrother, si ndio? Si ni mabrother zenyu. Tunawapenda na mtupende. 1 2. Nataka huyu baby girl atuperformie kidogo, atuimbie one of the her songs. Sijui anakimbia wapi. Nataka atupatie
Wewe kila mtu akae chini.
a set. Mama kuja, wachana na mama, ukikuja kuimbia watu una focus.
Ati wakisema watoto wadogo, ona. Wakisema mtoto mwenye ananyonya
Haya, tuongee, ongea na watu, ongea na watu. Ongea na watu, acha kuangalia mama, ongea na watu.
Kwenda hivi na mnafanya vitu kwa basi.
Haya, huyu anaitwa Shakina, ni mwimbaji. Umeona? Huyu ni mwimbaji. Nataka msikie wimbo wake. Mko ready? Mko ready? Mko tayari? Haya, DJ, tupe wimbo. Wapi makofi mazuri kwake?
Asante, mpigie makofi mazuri.
Wazito TV.